E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz. Tuko hapa na Diamond Platnumz. Alichokifanya Diamond baada ya Zuchu kuwa amemwandalia bonge la surprise baada ya Zuchu Diamond Platnumz baada ya kuwa ametoka kwenye show aliyokuwa akifanya Morocco kwenye tuzo za CAF. Sasa baada ya kuwa amerudi, Zuchu bwana akawa amemwandalia bonge la surprise kwa ajili ya mazagamuano kwenye kibedroom chao. Watu kwanza wanakisema sana hiki kichumba hiki ambacho Zuchu pamoja na Diamond Platnumz wanalala kwamba bwana ni kidogo sana. Hawakutarajia kama star tajiri boss big boss CEO. Watu wanasema kwamba hiki ndo chumba anacholala CEO wa makampuni Wasafi Bet, Wasafi Media, Record Label. Hizo zote ni kampuni ambazo Diamond Platnumz anazimiliki, lakini why analala kwenye kibedroom kama hicho? So watu wakawa na hoji hoji pale, unajua zile. Sasa Diamond bwana baada ya kuwa amefanyiwa hiyo surprise na mwanamke wake Zuchu, kitu ambacho amekifanya ni ameposti kwanza hizi video kwenye akaunti yake Instagram, kwenye Insta story. Watu si mnasemaga kwamba Diamond waga hapo amposti Zuchu na nini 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 nini, hicho ni nini jamani? So amemposti kupitia akaunti yake ya Instagram kwenye Insta story, japo ni kwenye Insta story kwamba itafutika baada ya masaa 28, lakini kamposti. Naona bwana akimpost hata kwenye Insta story ni watu wengi sana, ni dunia nzima inaona kwamba okay, kumbe Simba bwana yuko kwenye mahusiano na mwanamke fulani. Kwa hiyo hapa maana yake ni anatangazia umma, anatangazia dunia kwamba yeye yupo kwenye mahusiano na Zuchu na anampenda sana. Ambako Diamond ameposti alafu nakuja na kusema kwamba inaitwa Baby's Back. Alafu akamtag hapa official Zuchu. Kwamba inaitwa Baby's Back. Kwamba bwana mpenzi amerudi. Kipenzi amerudi, mpenzi amerudi, kipenzi amerudi. Sasa Diamond bwana ameposti hiyo na kuweka emoji ya makopa kwamba amefurahi, amependa kila ambacho Zuchu kakifanya, ametoa ni kama ana appreciate kwamba bwana naheshimu ulichonifanyia kama kipenzi chako. Unaona bwana, naheshimu na nathamini ulichonifanyia kama kipenzi chako. So ameposti na kuweka emoji za love na kusema inaitwa Baby is back.
Baby's Back inaitwa hiyo. Kifuatacho TV nadhani wenyewe mnaelewa.
Tutakutanishwa tena. Eti nile chukuchuku, mambo yangu yako sawa, nishashiba kukukuku, zote ni choyo na sijali, ndiyo sina waumiza. E Mungu wangu tafadhali kaa.
Komenti za watu ni nyingi. Huyu akaja akasema kwamba Diamond Platnumz anasema kwamba muoe huyo mtoto bwana, hakuna haja ya kuendelea kumchezea tena, kwa sababu kwamba Mondi anaishi na kitoto, kwa sababu kwamba leo ni humu tu, humu tu kuba babake. Huyu akasema kwamba vumbi lote mnalolifanya kirumu, kwamba vumbi lote mnalolifanya kirumu ni hicho na kitanda ni hicho kama cha mtoto mdogo, ndio mnalalia. Huyu akaja akasema kwamba ndio amuoe sasa mtoto wa watu Diamond. Kwa sababu kwamba inaonekana imo hutu tudemu tweusi. Huyu akasema pia kwamba kinachofuata miguno tu kwa kwenda mbele. Kwa sababu kwamba kifuatacho atalia kama mtoto. Kwa sababu kwamba kifuatacho ITV mwenyewe wenyewe mnaelewa. Kwa sababu kwamba Allah wajalie muhararishe na wapenda sana wasanii wangu vipenzi.
Kwa sababu kwamba wenye wanasema ni uzunifu, hata labda walizaliwa out of wedlock. Anasema kwamba pumbavu zenu kabisa, ulizeni mama zenu kwanza kabla ya kuja kuwatusi wengine. Kwa sababu kwamba kweli kabisa. Anasema kwamba weupe sio dili. Kuna mwingine mweupe kama ubuyu ila anafichwa, anapostiwa na lokole tu. Watu wanamsema pia Aaliyah kwamba bwana kumbe weupe sio dili. Na by the way Aaliyah bwana akiona hizi video zinapostiwa na Wasafi Media, zinapostiwa na wafanyakazi wenzake, anaumia, anaona sasa mbona wanataka kuniumiza tena jamani. So anasema weupe sio dili. Weupe sio dili kwa sababu Aaliyah anafichwa kama ubuyu. Anapostiwa na Juma Lokole tu. Kwa sababu kwamba kwanza sio mpenzi wake. Kwa sababu kwamba kifatacho na nyinyi mnaelewa. Anasema Kasongo mbona wewo. Yakasema pia kwamba kaka anaenda zake Zenji leo. Kwa sababu kwamba kifatacho hatuelewi. Kwa sababu kwamba raha yangu mimi. Wazanzibari tunajua hatunaga dogo kwenye kumwenzi mwanaume. Yakasema kwamba kwa hiyo sisi tufanyeje jamani? Huyu akaja akasema hamjui. Kwa sababu kwamba wewe alisema sasa hivi yuko single. Nadhani hii ni ile project aliyosema. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema kwamba kivumbi leo. Akasema pia kwamba maua hayo sio mageni jijini Dar es Salaam. Kwa sababu kwamba mgeni hataki soda, anataka 600 yake. Huyu akaja akasema kwamba wow, this is amazing. Kwa sababu kwamba may God bless your queen. Kwa sababu kwamba uzinifu tu, Allah awaongoze. Kwa sababu kwamba imagine hiyo show itakayopigwa hapo leo.
And it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.